Kaliki Ngai, ni nini Mungu? Yaani ni vile nimeomba huyu kijana wetu aokoke, huyu mama aokoke, lakini wakuta hajaokoka, sababu huu wokovu ni neema. Sema neema. Ni neema inatufanya tuokoke. Ni neema ilikufikia ukasikia ujumbe na ule ujumbe ukaweza kukuokoa. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo ni vizuri hata na wakati mwingine ndio unakuta kwamba tunapoomba kuna baadhi ya mambo tunaomba na tunakuta ya kwamba tunaiachia Mungu. Pale tulizungumzia pia tukaona wokovu tunapokea kwa imani. Bwana asifiwe sana. Hii ni imani, si katika mambo mengine, ni ile hali ya kumwamini. Na imani tumejifundisha ni bayana ya mambo yale yanayotarajiwa ya kwamba yapo, ijapokuwa hauyaoni. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio imani, yaani unaamini ya kwamba mimi Mungu, ya kwamba kupitia katika ile neno nimelisoma, ya kwamba Mungu utabadilisha maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Na niwaambia siku ya Jumapili wakati nilipookoka, nalikuwa hata kuna wakati niliuliza Mungu, unaenda tu mbele za Mungu anamuuliza kainona hata mikono. Na wengine tukainua mikono na tukasema ndio. Nikajikuta si mimi peke yangu. Ni sababu wakati mwingine unakuta ya kwamba watu mliokoka pamoja na wao. Nilikuwa niangalie vijana tuliokoka na wao vile wanawaka moto na nini. Ai nikae niniulia Ngai, Ngai ningwenda umenye nikati moto. Bwana tusaidie sana. Kumbe kuna ile hali ya kukua katika wokovu vile Mungu anavyotaka. Amen. Mtu akiisha okoka ni kama vile mtoto anazaliwa. Kuna hiyo hali ya kulewa tu, unakuwa polepole katika neno la Mungu. Kunao hao wanakuwa, unakuta ameenda pale, na baadhi ya wengine wale wanaenda, unamkuta kama huyo kijana baada ya miezi mitatu. Wakati mmoja nilienda Waithaka nikafuta na wiki ni crusade. Na ni vile nilikuwa ninamjua, nikashindwa. Mungu, hata mimi hata kutoa ushuhuda imekuwa ngumu, sababu mimi nasema naitwa Sami Ndung'u na nimeokoka na mpenda Yesu, alafu inafika mwisho. Lakini sasa unamkuta akihubiri hivyo, amepanda ndivyo anavyoshuka. Bwana asifiwe sana. Ndivyo unakuta baadhi ya wengine, sababu hataki kufundishwa wakati huo, yeye anataka, anasema anajua kila kitu, na hao ndio wengi unakuta anguko lao linakuwa ni kubwa. Mungu atusaidie. Kwa hivyo hebu tusome katika kitabu, nitawapa maandiko yale tutakayesoma, yengine tutawekewa hapa, na naomba tukasome katika kitabu cha Warumi 11 mstari wa 5 na Wagalatia 1:15. Warumi 11 mstari wa 5 na Galatians chapter 1:15. Hiyo inazungumzia juu ya neema, na kama kuna mtu ameipata anaweza kuisoma ili tukaweze endelea katika hili jambo, na ili tukaweze kujua kwamba neema inazungumzia nini. Hiyo neema tunayeambiwa inazungumzia nini, na kama kuna mtu amepata anaweza kutusomea. Kama hakuna, katika kitabu cha Warumi.
Warumi 11:5. Basi ni vivi hivi wakati huu wa sasa yako mabaki waliochaguliwa kwa neema. Lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena, au hapo neema isingekuwa neema.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini umeelewa, Biblia imetuambia kwamba vizuri, hii ni kwa neema. Even so then at this present time also there is a remnant according to the election of grace. Yaani kuchaguliwa kwa neema. Sema neema. Hii neema ndio imekufanya wewe ukaweze kuokoka. Hii neema ndio imekufanya ukaweze kudumu katika wokovu kama vile ulivyo siku ya leo. Kama si neema, ungekuwa umechoka, ungekuwa umetoka katika wokovu.
Na pia katika mstari wa 6 inasema, and if by grace then it is not more work, si kazi. Otherwise grace is no more grace, sababu haitakuwa tena ni neema. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati unajikuta kwamba umeokoka, umeokoka kwa sababu ya neema. Bwana asifiwe sana. Si kazi ulifanya ndio ukaweze kuokoka. Haukufanyia wokovu kazi ukaweze kuokoka, ndugu yangu. Na unapookoka, na hii nilisema ule wakati mwingine nikasema kwamba tunapookoka tujiachilie mikononi mwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Don't make yourself as you have saved yourself. No. Kama mtoto mdogo anapozaliwa ako mikononi mwa mama yake, amtunze, aendelee na kukua. Na hii hapa ndio tunazuia Mungu kutufanya vile anavyotaka, kwa sababu tunajifanya kwamba as we have known everything. Bwana atusaidie. Bado hatujaweza kujua mambo mengi. Wakati unajifika ya kwamba umejua mambo yote, umemsimamisha Mungu katika hali ya kusaidia kukua katika neno lake. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo ndio unakuta ya kwamba tunapookoka tujiachilie tu kwa Mungu. Sababu ule wakati nilipokuwa Mungu aliniambia ninakutengeneza vile ninavyotaka uwe. Nikajua kumbe kuna kutengenezwa. Bwana asifiwe sana. Kumbe kuna kutengenezwa, Mungu ananitengeneza ndio niwe vile anavyotaka. Kumbe Mungu ananilea katika neno lake. Kumbe Mungu alikuwa ananitayarisha kwa siku kama ya siku ya leo. Amen. Si unaona Mungu alikuwa na mpango mkubwa sana katika maisha yangu. Wakati mimi nateta sikui, kumbe yeye ananitengeneza sababu ya siku ya leo. Mwambie jirani yako, Mungu anakutengeneza sababu ya siku ya leo. Amen. Na hii ndio inatuzuia tukaweze kukua. Na kwa hivyo tumeambiwa kwamba hii ni katika hiyo neema tumepewa na Mungu, na hiyo neema ndio imefanya kwamba tukaweze kukua na kufika. Na kama sio neema basi hakuna kitu kingine. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu anayefanyia kazi katika wokovu. Hebu tukasome ule mstari tukasome wa Galatia, Galatians 1:15, nayo pia tukasikie inatuambia nini, sababu hapa lazima tukaweze kuelewa, sio katika kazi yeyote tumefanya katika Mungu, lakini ni katika neema. Neema haiwi kwa matendo tena, au hapo neema asingekuwa neema, si matendo. Haleluya. Hebu tukasome hiyo ingine katika kitabu cha Wagalatia, katika mstari Galatians chapter 1:15, ili tukaweze kuona ya kwamba kuna jambo lingine pia pale Biblia inavyotuambia habari ya hiyo neema hiyo tumepewa. 1:15 pia kuna jambo inayosema katika maisha yetu. Biblia inasema ya kwamba but when it pleased God who separated me from my mother's womb and called me by his grace. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema. Bwana asifiwe sana. Tungali tunaelewa, unajua neema ni kile kitu haujafanyia kazi yoyote, something you have not worked for it. Hiyo ndio tunaitwa tu neema. Kuna watu yaani unakuta kwamba wamepewa neema. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali tulienda jana na tukaona vile neema imefanya kazi na tukaona matunda ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo Paulo anazungumza na anasema ya kwamba yaani, lakini Mungu alinitenga tangu tumboni. Bwana asifiwe sana. Na ndio unakuta watu baadhi ya wengine Mungu anasema ya kwamba na nilikujua kabla hujaumbika katika tumbo la mama yako. Amen. Nikakujua, nikakuita na nikakutenga. Can't you imagine, bado hujaingia katika tumbo ya mama yako, lakini Mungu alikuita na akakutenga hata kabla hujaingia katika tumbo la mama yako. Hivyo ndivyo inavyokuwa katika wokovu huu. Kwa hivyo ni vizuri, yaani unapookoka tunza ule wokovu, ndugu yangu, tunza huo wokovu. Can't you imagine you have been praying because of your husband. Mungu muokoe, lakini bado hajaweza kuokoka. Umeombea huyo mtoto wako lakini bado hajaweza okoka. Umeombea baadhi ya watu wa familia yangu na unakuta hao bado hajaweza okoka, lakini wewe Mungu amekuokoa. Bwana asifiwe sana. Ni sababu Biblia inatuambia ya kwamba aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema. Kwa hivyo tunaitwa kupitia kwa neema. Bwana asifiwe sana. Si kazi yeyote ile umefanya kwa Mungu, bali ni kwa neema. Na kwa hivyo katika kitabu cha Matendo 18 pia Biblia inatuambia kwamba tumeamini kwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tumeamini kwa sababu ya neema ya Mungu, si katika jambo lingine lolote lile. Tumeamini. Hebu tukaweze kusoma katika hiyo Acts of Apostles 18 and 27, utakuta kwamba pia ni katika hiyo neema imetufanya tuwe vile tulivyo. Na ni vizuri tukaweze kuelewa ili mtu asije akajigamba ni kazi ni nini, nilipeleka sadaka hii nikaokolewa, nilifanya hii nikaokolewa, nilijitahidi hii nikaweza okolewa. Katika ile mstari wa 27 Biblia inasema ya kwamba and when it was disposed to pass into Achaia, the brethren wrote exhorting the disciple to receive him, who when he was come, helped them much which had believed through grace. Alipotaka kuvuka bahari aende mpaka katika Akaya, ndugu akamuhimiza, wakamwandikia wale wanafunzi wamkaribishe. Naye alipofika akawasaidia sana wale waliokwisha kuamini kwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaamini wokovu kupitia kwa nini? Kuna kazi hapo kufika sasa umeona umefanya. Hii ni neema. Na wakati tu ya kwamba umeona wewe umeokolewa, hata pale kwenu nyumbani. Pale kwenu nyumbani unakuta kwamba tu umeokolewa. Unajua mama kama huyu ako hapa anakaa hapa, kama kuna watu waliokolewa kwa neema ni huyu. Bwana asifiwe sana. Sababu nilikuwa naenda pale, yani hataki habari ya wokovu, hataki nini, eh? Lakini alikuwa anajua yani akija tuombe, sababu ya vijana wake Mungu anafanya. Baadhi ya vijana wake tuliwaombea kupata hata wakati mwingine kuwasaidia tu apate vitambulisho nini. Bwana asifiwe sana. Alijua itafanyika, lakini inapofika juu ya wokovu hakuwa naamini. Na mume wake ilikuwa tu namna hiyo, aliambia ndugu, tondu nindagukora please ndukahutirie nisikuhubirie. Bwana asifiwe sana. Sababu hii wokovu ni juu ya neema ya Mungu, na kama ni neema, hatuwezi kuangalia na tuseme ya kwamba kuna kazi wewe ulifanyia. Bwana atusaidie sana. Na ndio maana Paulo anasema wale watu waliokuwa mahali pale wakati walipoenda, yani waliokwisha kuamini kwa neema ya Mungu, waliamini kwa sababu ya neema ya Mungu. Na unaposoma hapa vizuri utakuta kwamba Paul alitumaniwa na akaambiwa aende pale, na wale wakamsihi, lakini alipowazungumzia wakaokolewa kupitia kwa neema. Bwana asifiwe sana. Unajua wokovu kama watu wa mataifa, sisi hatungefikiwa na wokovu, sababu Wayahudi wao wenyewe kwa vile walijua ya kwamba ni taifa teule la Mungu. Na hata siku ya leo kuna wale Wayahudi hawajaweza kumkubali Yesu. Katika mioyo yao bado hawajaweza kumkubali huyo Yesu. Lakini sasa tunapoangalia wao walikuwa wanasema Mungu ni wao peke yao, na ni kweli alikuwa ni wao, sababu Mungu wakati alipoangalia mataifa mengi katika dunia akachagua Israeli ajidhihirishe kwao ya kwamba yeye ni Mungu anaweza okoa. Bwana asifiwe sana. Na kupitia katika ile wakajigamba, na hata siku ya leo unaposikia vile wanazungumzia watu wa Palestina, wanawasomea Biblia, wanawaambia kwamba Maandiko ya kwamba nchi hii tulipewa na Mungu Baba na ni yetu, na ni kweli ni yao. Bwana asifiwe sana, ni yao. Kwa hiyo wakawa katika ile hali ya kujiinua na nini, hata wakati Kristo alipokuja kwa sababu ya wokovu, wakapitwa na wokovu, wangali wanangojea Mwokozi akuje wengine, lakini ameisha kuja. Hello? The same Christ has already come. Alikuja na akaenda, tunamngojea kurudi mara ya pili kuja kunyakua kanisa, lakini wengine bado. Ha? Na kupitia katika ile I was learning katika vitabu, kuna baadhi ya Wayahudi where they worship what they call the master, and the master is the devil himself. Hawajaweza kumjua huyo Yesu. Na kwa hivyo hapa tumeona ya kwamba hii ni neema. Tusifanye mioyo yetu kuwa migumu kama hao waliofanya mioyo yao kuwa migumu, lakini wakakosa ile neema. Hiyo neema Mungu alihitaji ikaweze kuwafikia, ikaweze kuwaokoa. Pia unaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, the Acts of Apostles, pale 20 mstari wa 24, pia utakuta ile neema inapozungumziwa kwa sababu yani we need the grace. Na kuna wakati nakumbuka ya kwamba nilizungumzia juu ya hiyo neema sana hapa, Mungu, na tukaona neema na tukaona matendo ya neema na tukaona ishara na miujiza Mungu akitenda hapa kwa sababu ya neema yake. Ule mstari wa 24, but none of these things move me, neither count I my life dear unto myself, so that I might finish the course with joy and the ministry which I have received of the Lord Jesus, testifying gospel of the grace of God. Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa ni kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo. Haleluya! Kama kumaliza mwendo. Unajua mwanzo ni mzuri, lakini kumalizia ndio kuzuri zaidi. Yaani utamalizia namna gani? Wewe mama utamalizia namna gani? Wewe kijana utamalizia namna gani? Paul ndiye anazungumzia hii mambo, eh? Lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kumalizia mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, eh? Kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. This is about salvation. Kufika hapo kuna kazi umefanya? Jesse, Mama Jesse, unaona kama kazi umefanya yote ya wokovu? Bia, kufika sasa hapo umeona kama kuna kazi yote umefanya? Hii ni kwa neema. Kwa hivyo hauwezi kujigamba, ndungitira tu kuambia kwamba mimi nimeokoka sababu ile kazi nimefanya. This is grace of God. Na unapojua namna hiyo, neema inatufundisha kunyenyekea, kuanguka chini na kumwambia Mungu, kuna wengi wako huko wenye dhambi, lakini mimi Mungu, kwa hiyo neema umeniokoa. Sio kazi niliyofanya, sio dhabihu zangu, sio sadaka zangu, sababu sio sadaka, sio kutoa. Hapana, it is my grace. Bwana asifiwe sana. Na unapojua namna hiyo, basi wewe utakuwa mtu wa kunyenyekea hata wakati unapoomba. Wakati unapoomba unajua kujifundisha kunyenyekea mbele za Mungu na kumwambia Mungu, nimegundua sio katika kazi zangu, sio sababu ya kutoa kwangu, lakini kupitia katika neema. Bwana asifiwe sana. Huu wokovu, baadhi ya wengine, wakati mmoja tulikuwa tunahubiri zamani zile, kulikuwa na kuhubiri ile open air, wakati mwingine crusade, na mimi nilikuwa nahubiri sana open air. Mahali tulikuwa tunaishi pale Kiribo, kuna mahali hapo tulikuwa tunaenda tukitoka Dagoretti tunaenda tunahubiri, na wakati mmoja Mzee akaja, alikuwa mlevi, alikuwa ametoka pale Ndonyo, alikuwa anaitwa Njenga. Akaja akanipiga nikihubiri pale, nikasikia vibaya sana, na akaenda na akatutusi sana, na akaenda na hiyo kama ikasahaulika. Lakini kuna wakati ilifika Mungu akamsumbua sana kupitia kile kitendo alifanya, akamwambia aje atubu na nimwombee aokoke. Bwana asifiwe sana. Kama wokovu unaweza kufanya, yaani nipigwe ndio huyo mtu aokoke. Akaokoka na akalia sana, na akaniambia, naomba unisamehe. Mungu amenizungumzia, Mungu amenisukuma sana, na akaniambia nije niombe msamaha, alafu uniombee niokoke. Huyo tu aliyenipiga nimuombee aokoke, na hivyo ndivyo ilivyofanyika. Bwana asifiwe sana. Tunaona wokovu, kuna watu wanaopokea kwa gharama. Amen. Sitaki niendelee sana, ninataka nizungumzie, niseme ya kwamba kuna maandishi mengi sana, lakini hapa nataka sasa tutoke pale ndio tuingie kitu kinaitwa kwamba inaponipasa kufanya kile ninatakiwa nifanye kwa msaada wa Mungu ili niokolewe. Hapa tunakuta kwamba kuna mambo mawili yanahitajika na ni vizuri tukaweze kuyaangalia: toba na ubatizo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kama unaweza andika lile linanipasa kufanya ama kile natakiwa nifanye kwa msaada wa Mungu ndio niokolewe. Kuna yale mambo Mungu at least unapookolewa, yaani kuna mambo unahitaji, kuna toba. Na hii tunaweza kupata pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume tunaweza kupata hilo jambo pale 2 mstari wa 38. Matendo 2 mstari wa 38. Peter replied, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sins, and you will receive the gift of the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Pia katika wokovu ni kweli kupitia katika neema, lakini wote tunapojiangalia, yeyote alizaliwa na sisi wote tuliangalia ule wakati mwingine tukaona ya kwamba wote tulizaliwa kama wenye dhambi. Kutoka wakati wa Adamu, mtu yeyote amezaliwa pale kutoka na Adamu na Hawa baba zetu, tunakuta ya kwamba wote tumezaliwa tukiwa wenye dhambi. Na kama tulizaliwa wenye dhambi, ndio Petro hapa katika Matendo ya Mitume hii ndio injili ya Petro ya kwanza kuhubiri. Na anasema ya kwamba Petro akawaambia, tubuni mubatizwe. Kwa hivyo it is against the word of God ya kwamba unambatiza mtu hajatubu. Bwana asifiwe. Sababu lazima utubu. Lazima nini unatubu? Dhambi zako. Umezaliwa kama mwenye dhambi. Amen. Wewe na mimi tulizaliwa tukiwa wenye dhambi. Danieli, ulizaliwa ukiwa mwenye dhambi. Na hizi ndizo dhambi zile tunaambiwa ya kwamba tukaweze kutubu. Kwa hivyo unakuta ya kwamba hapa Petro anasema ya kwamba tubuni ili mkaweze kubatizwa. Sababu hauwezi, yule ametubu ndiye anayebatizwa. Halo, tuko pamoja? Tulio hapo hapo Tubu. Na Biblia pia inasema ya kwamba ule ubatizo ni kufa na kufufuka pamoja na Kristo, yaani kufia dhambi zako, dhambi za kuzaliwa. Amen. Na zile zingine zote unajua hapo unapotubu ndipo unaweza kubatizwa, lakini kama hujatubu, Mama Muyuri, uliambiwa kwamba wakati ulienda Bible school uliambiwa kwamba unabatiza mtu alafu atubu. Nyinyi mlikuwa katika na mlifundishwa, mliambiwa mtu ya kwamba anabatizwa alafu atubu. Ha? Bwana asifiwe. Hapa Biblia inatuambia vizuri, na Paulo anaizungumzia hili jambo. Tubuni mbatizwe kila mmoja wenu katika jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu. Haleluya! Sasa hapo ndio unaondolewa dhambi, na hii yote ni kupitia, yaani unaamini dhambi zako zimeondoka, hautaishi ile maisha ya Kiingereza, the life of condemnation, yaani ya kusikia kwamba sijasamehewa, oh sijui. Sasa hapo ni kuamini ya kwamba all your sins have been forgiven. Amen. Unaamini ya kwamba dhambi zako zote umesamehewa na unaanza maisha mapya. Na Paulo anasema ya kwamba nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Pia wakati unapotubu dhambi zako, unapobatizwa, ndio pia unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Najua juu ya Roho Mtakatifu ni wakati mwingine, lakini mimi nilikuwa katika ile hali unajua mimi siku hizi Mama Mwiruri, mimi nashangaa na wale watu wameokoka siku hizi, sababu wengi hawataki Roho Mtakatifu, hawana ile shauku ya kwamba kwa nini hii nini ni kitu tuliambiwa, kwa nini mimi sijapokea? Hawana hiyo shauku, hawana ule upendo ya kwamba mimi nataka nipokee huyu Roho Mtakatifu. Lakini zamani zile zetu, mimi wakati nilipobatizwa kwa maji mengi, mimi niliokoka 1978, ninakumbuka. Naona kama vile ananiangalia. Bye. Wakati nikiri Yesu, it was 1978. It was on December. I normally remember. It was December, tulikuwa tunaenda ile hali ya kuzaliwa kwa Yesu. Sio ndio tunaendaga 24. Saa 6 ya usiku sasa kuingia 25, hapo ndio nilipatana na Yesu. Haleluya. Hapo ndio nilipeleka dhambi zangu msalabani. Hapo ndio niliomba. Hapo ndio nilipata kusamehewa dhambi zangu. Na sasa kuendelea pale 1979 sasa tulikuwa katika kanisa la PCA. Na sasa kanisa la Pentecost lilikuwa limeingia. Sasa nikapatana na mchungaji alikuwa anaitwa Johnson Macharia, akawa mimi nilikuwa watu wale walikuwa wanataka nisomewe nione kama Biblia ndivyo inavyosema. Bwana asifiwe sana. Si kuamini tu, baba yangu aliona watu wanauza Biblia zile zilikuwa, na baba yangu hakuwa ameokoka, akanunulia Biblia. Kwa hivyo wakati mchungaji Johnson alipokuwa anakuja, nilikuwa namuuliza umesoma wapi, na mimi nisome nikaweze kujua kama ndivyo Biblia inavyosema. Bwana asifiwe. Na nikupitia ambiwa hii ninakuja katika hili jambo tumeambiwa kwamba mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sasa mimi nilikuwa nataka nipokee huyu Roho Mtakatifu. Na yani nikawa ninaomba, ninaomba, ninafunga na nini, yani Wakati mchungaji akifundisha juu ya Roho Mtakatifu na watu wanatokea, mimi natokea pale, lakini ninakuta sijapokea. Ninakuta sijapokea huyo Roho Mtakatifu. Alafu anaenda anafundisha, anafundisha, ninatokea. Sijui nitokea mara ngapi ndio nipokee Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Sijui nyinyi kama mna shauku kama mimi. Lakini siku moja tukaombewa, sikupokea. Nikaenda sababu nilikuwa tu kijana katika kanyumba kangu kale kakibu, najua na kanalala hivi. Nikaenda pale nikapiga magoti pale kwa kitanda, nikaomba kuangalia maisha yangu ni nini, ni dhambi gani, sababu huyu Roho Mtakatifu na yeye hataki dhambi, ni gani hiyo sijakiri. Hapo ndio Roho Mtakatifu aliposhuka. Haleluya! Wacha niombe, wacha nianguke chini. Wow! Nikaomba for 3 hours nikiwa nikaomba kwa ndimi. Simpigie Roho Mtakatifu makofi. Hapo nikapokea kubatizwa Roho Mtakatifu. Kuna wakati ninaweza kujikuta ninaingia katika maombi, ninaweza imba kupitia kipawa cha Roho, kuimba wimbo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu anapeana nyimbo za Roho, unaimba tu. Sasa tunaona sasa hauwezi kama vile hili neno limetuambia hapa, tumeambiwa vizuri kupitia katika maandiko haya, toba na ubatizo ni kitu cha muhimu sana. Sasa nakuuliza, baadhi ya wengine mmekuja, je, uliokoka namna gani? Unajua watu wanaokoka kwa njia mbalimbali. Wengine wanang'olewa, nimewambia kucha hiki kidole unang'olewa. Wengine wanapitishiwa kwa moto, moto ukiwa unawaka usiku ama mchana, unakimbia pale, unaambiwa kwamba sasa wewe umeokoka. Wakati mmoja wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Yesu, kuna wakati walikuwa na maswali kama yale, wakaulizana, yaani wakati ulipookoka uliokoka namna gani? Wengine wakasema niliokoka ule ubatizo wa Yohana ndio nilibatizwa. Na unajua Yohana alikuwa anabatiza watu katika mto Yordani. Bwana asifiwe sana. Unajua ni vizuri kuangalia, ama nimewaingiza katika jambo lingine jipya. Lazima uangalie, yaani ni kibibilia, uliokoka na ukaombewa kibibilia, ulitubu vizuri, je, ulibatizwa? Haleluya! Tungali tunasoma, are we still learning? Huh? Ili tukaweza kujua kwamba ni namna gani. Hebu tukasome katika kitabu cha Warumi 10:9 and 10. Tunaweza kusoma pia. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuwa yeye ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. If you declare with your mouth Jesus Christ is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved.
Kwa hivyo wokovu haupatikani kwa manabii, haupatikani katika maaskofu, haupatikani katika maapostoli. Mnanisikia kanisa? Mimi siwezi kukuokoa na sina wokovu wako, bali mimi nakuelekeza kwa wokovu ya Yesu Kristo, na anayeokoa ni Yesu, na hakuna jina lingine limepeanwa duniani yote isipokuwa jina la Yesu. Hello. You cannot get any salvation from any other name except the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Na unakuta kwamba mara nyingi tunaomba kupitia kwa manabii Isaya, sababu alitenda miujiza. Hiyo haiwezi kukuokoa na huwezi kupata muujiza wowote pale. Hello. Are we together? Tuko pamoja? Yaani hapa hebu twende hiyo mstari mwingine 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa moyo wako unaamini, unahesabiwa haki mbele za Mungu. Na hapa ndio watu wengi, mama Mwairobi, wengi tunakuanga hapa, mimi ni mwenye haki, lakini haijamaliza, kuna koma. Kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Confession. Hello. Kukiri kwa kinywa chako. Sasa anza kuangalia, wewe ulikiri kwa kinywa chako, ulikiri Yesu ni Bwana. Ulipokea wokovu kwa njia gani? Huh? For it is with your heart that you believe and you are justified. Hii ndio tulisema ule wakati mwingine about justification. Unahesabiwa kuwa haki. Unahesabiwa kuwa haki. And it is with your mouth that profess your faith and you are saved. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri tukaanza kuangalia, sababu mambo mengi yamekuja katika dunia hii. Amen. Na vile imeingia katika dunia hii, ni vizuri tukaweze, wengine unaambiwa sasa tuna wale wanaitwa kuna kando na apostle wanajiita the great sijui apostle, kuna jina nasikiaga, eh?
Chief, Chief Apostle.
Triple chief apostle.
Chief Apostle.
Do we have it really in our Bible?
No,
Do we have it? Nawauliza, tunao only apostles.
no. Mm,
Na unajua jina askofu nasema mwangalizi wa makanisa.
mm,
Jina bishop inasema kwamba askofu mwangalizi wa makanisa, yaani kuangalia tu makanisa. Lile jina Yesu amepeana, it is about the pastor. Na ndio maana katika wakati tunafanywa kile mtu anafanywa, wakati nilipoitwa na nikaonekana niko na mwito, I was ordained. Sema ordained.
Ordained.
Nikawa mchungaji. Hii jina la askofu, you cannot be ordained as a bishop. No.
Yes.
You can't. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, yani kuna mambo tunaweza angalia katika Biblia. Yani huyo mtu anataka kukutisha na hiyo majina. Anataka kukutisha na hiyo majina, chief apostle. Na hata kwa Biblia hakuna. Sababu wale wangekuwako si kina Paul na hakuna mahali popote. Na yani ukimwangalia Paul hana hiyo mambo. In fact anasema mimi nilitesa kanisa sana. Hata sitakiwi kuitwa chochote kile. Bwana atusaidie. Where do we get all those things? Sababu ni tunahitaji jina kubwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika jambo hili Ni vizuri sisi kama Wakristo tukaweze angalia tujue, yaani wokovu huu wetu ulitoka wapi? Unapokiri Yesu unakiri na imani. Bwana asifiwe sana. Hili linatokea sababu ya utendaji wa neno la Mungu. Unaposoma katika Yohana, hebu tuingie tusome katika Yohana ndio tumalizie. Yohana the Gospel 1:21, ile Yohana the Gospel, Injili ya Yohana 1:21 mpaka 25. I think tunaweza kuisoma. Wakamuuliza, ni nini basi Elia wewe? Akasema, mimi siye. Wewe unabii yule? Akajibu, la. Haya ni watu walikuwa wanauliza Yesu. They asked him, then who are you? Are you Elijah? He said, no, I am not. Are you the prophet? He answered, no. Hebu twende hapo pengine 22. Basi wakamwambia, unani? Na tupate jibu kwa kuwapelekea wale waliotutuma. Wanenaje juu yako mwenyewe? Aha. Wazungu anasema finally he pride in the words of Isaiah. Oh, sorry. Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana kama vile alivyonena nabii Isaya. 24. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. And then 25. Aha. Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii? Kwa hivyo hawa ni Mafarisayo walikuwa wanauliza haya mambo yote, na ndio maana hapa tunakuta kwamba utendaji wa neno la Mungu unaposoma sasa huyu ni Yohana, lakini anawaambia kwamba mimi natengeneza njia ya huyu atakayekuja nyuma yangu, yule sifai hata kufunga kamba ya kiatu chake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika wokovu hatupati kwa nabii Isaya, hatupati kwa manabii wengine wote, lakini huyu aliyeandaliwa na Mungu, wokovu wote wa mwanadamu umeandaliwa. Wokovu ni kama kifurushi na kimewekwa, yani unapatikana katika Kristo Yesu. Na tunapopokea wokovu katika hicho kifurushi, kama vingine, wakati mwingine naonanga hapa vifurushi vimefungwa wakati wa fundraising, hatujui ni nini kimewekwa pale. Sasa katika kile kifurushi cha wokovu kuna uponyaji. Bwana asifiwe sana. Kuna kufanikiwa, kuna kubarikiwa, kuna kuinuliwa, kuna ukombozi. Bwana asifiwe sana. Haya mambo yote inakuwa mahali pale, lakini nawashangaa unakuta kwamba watu wanataka wakombolewe, lakini huyu Yesu anayekomboa hawamtaki. Amen. Sasa utakombolewa namna gani? Na yeye ndiye anayekomboa. Sasa tunapoingia D yake inasema somo la wokovu. Hebu tusome katika mstari wa Warumi 3:21 mpaka 26, alafu mwingine atusomee katika Warumi 3:21. Hii ni mambo inayoleta tu habari ya wokovu, alafu mtakaa chini. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inayoshuhudiwa na Torati na manabii. Aha, tuende hapo. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo, Kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Aha, 23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Aha, hebu tuende hiyo ingine. Na wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Hebu angalia haya maandiko yote vile tumeyasoma. Tunaweza angalia na tuangalie wokovu. Na tunapoangalia furushi hili la wokovu, somo tu la wokovu hapa. Hebu fanye 26 tusikie inasema nini. Apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenyewe haki na mwenye kuhesabiwa haki yeye amwaminie Yesu. Bwana asifiwe sana. You are justified. Kwa hivyo huu wokovu unapatikana kwa nani? Kuna nabii ametajwa hapa? Kuna chief apostle ataweza kukuokoa? Ha? Kuna prophet anaweza kukuokoa? Wote hao wote na hayo majina yote, wote twaingia kwa Yesu. Na pale twanyenyekea kupata karama za kila aina zile Yesu anapeana. Bwana asifiwe sana. Usione ya kwamba kama saa hii unakuta ya kwamba mtu siku hizi anapoitwa apostle hata kumkaribia inakuwa ni vigumu. Huyu anaitwa, inakuwa ni vigumu kumkaribia. Yaani na apostle wale walikuwako wa Biblia, kina Paul na wale wengine, walikuwa watu wanyenyekevu sana, watu waliokuwa wanatafuta uzima wa milele, watu waliokuwa wanasema ya kwamba hata na mimi unaponiona, anamwambia Mungu, ninakuomba hao wakiingia mbinguni na mimi sisikose. Hiyo ndio ilikuwa maombi ya hao watu. Maombi yetu ni gani? Ni ya kujiinua. If there is anything, it's to humble before God. Amen. Hebu niwaambie, karama iliyo kubwa sana ni wokovu. Wokovu, sema wokovu. Unapompokea Yesu, yaani unapokea uzima wa milele. Na ndio nasema wokovu ni kama kifurushi, yaani katika wokovu ndani yake unapookoka unapokea kile kifurushi kinakuwa ndani yako na unaanza kupata matunda yanayopatikana katika wokovu. Amen. Hebu tusome 28, 27 na 28 katika hiyo Warumi. Kuwapi basi kujisifu? Kumefungiwa nje. Kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Are you getting me? Kujisifu kwako uko wapi? Wewe unayejisifu. Alafu 28. Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Kuna matendo umetenda hapo, Mama Solo? Kuna chochote umetenda? Hatuwezi kujidai, siwezi nikajisifu, hata kama nitaomba milima ing'oke pande ile, hata kama nitaomba watu wakombolewe namna gani, siwezi nikajisifu. Kama nitajisifu, nijisifu ya kwamba najuana na Yesu. Amen. Amen. Sasa anza kuangalia wokovu wako. So unaangalia wokovu wako na upima. Angalia.
Kama umetoka nje ya huyo wokovu, ulienda ukapitisiwa ukaambiwa hii si wokovu. Unajua kuna wakati mmoja msichana mmoja hapa hapa tu kanisani hili, tukawa tunafundisha juu ya wokovu, tukawa tunafundisha juu ya ubatizo na nini, lakini kukatokea nabii, sema nabii, akaenda akaambia yule msichana, wokovu si vile mnavyofundishwa. Akaambiwa shika hiki kijiti, akaambiwa na nabii, nabii akashika na yeye akashika, kaambiwa sasa na kutangazia wokovu. Ni nini kilitendeka? Msichana akawa mwenda wazimu hata wa leo, hata wa leo. Na nimemuonya, nasikia kuna mahali unaenda huko Kawangware, na yeye asikii. Alafu yule nabii akaenda akatafuta kikijana, sijui kilikuwa kimetoka wapi, pia akamwambia Mungu amesema nikuunganishe na huyu, akaunganishwa kupitia katika kile kijiti. Kutoka hapo msichana mrembo mzuri amesoma akachanganyikiwa. Alikuwa akiwa kwao nyumbani akifikiria juu ya huyo kijana, anatoka anaenda mpaka kwao, na ni usiku wa manane. Kijana anamuona, angalia, anamchekelea, umekuja, si ulikuwa unasema ukuje? Mpaka wa leo mwenda wazimu. Check well your salvation. Bwana asifiwe. Angalia uliokoka na umedumisha wokovu namna gani. Usidanganywe na manabii, usidanganywe na wachungaji, usidanganywe na mtu awaye yote. Angalia vile umepokea wokovu, njia za wokovu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Ni asante, umenipa neema kufundisha juu ya wokovu. Naomba kwa sababu ya wote tumelisikia neno hili, tukathibitisha wokovu wetu vile tumeokoka na vile tumedumu katika wokovu. Wokovu ni kifurushi Bwana umetupa, na ndani yake kuna baraka za aina mbalimbali, na ndani yake kuna uponyaji, kuna ukombozi, kuna kufanikiwa, kuna kuinuliwa, kuna mambo mengi yanapatikana pale. Tusaidie kama kanisa tukadumishe wokovu ulio wa kweli, na tujiulize kama tulibatizwa, tulibatizwa na ubatizo gani? Na kama tumebatizwa kwa Roho Mtakatifu, tulibatizwa namna gani? Ewe Yesu, linda kanisa lako, sababu unalipeleka mbali hili kanisa, na ndio maana tunarudia haya mambo, sababu kuna siku za usoni utakuja kutumia baadhi ya wasichana walio hapa, baadhi ya vijana walio hapa, baadhi ya wazee walio hapa, wasitupe mwelekeo wa wokovu, bali wakashike imani iliyo thabiti, inaookoa, inaoweka huru. Tunapoanza Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako katika ibada ya siku ya leo. Roho Mtakatifu, twakualika katika sifa, twakualika katika kuabudu, twakualika katika maombezi. Tuongoze ewe Bwana, na usikubali kanisa lako lipotoshwe katika imani zile zinazoingia katika dunia siku hizi. Tusaidie kushikilia imani, na katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Tumpigie Bwana makofi.